TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilitekeleza kazi za uzuiaji rushwa katika maeneo mawili ambayo ni ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na uchambuzi wa mifumo. Ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi hicho, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilifanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo 59 yenye thamani ya shilingi bilioni 33 milioni 347 303,359. Lengo la ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi hiyo ni kuhakikisha kuwa miradi yote inatekelezwa kwa ubora uliokusudiwa na kwa thamani halisi ya fedha iliyotolewa na kutumika, na pia kuhakikisha utekelezaji wa miradi hiyo unakamilika ndani ya muda uliopangwa ili wananchi wapate huduma iliyokusudiwa na serikali. Jumla ya miradi mitatu yenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 100 bilioni 1 milioni 11 na laki moja ilibainika kuwa na upungufu mbalimbali, ambapo ofisi ya TAKUKURU imeanza ufuatiliaji wa kina wa matumizi ya fedha hizo. Kama tunaangalia uchunguzi katika kipindi hiki cha Julai hadi Septemba 2023, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilipokea jumla ya malalamiko 72, ambapo kati ya hayo 42, 44 yalihusu rushwa na 28 hayakuhusu rushwa. Katika malalamiko ambayo yalihusu rushwa, uchunguzi zilianzishwa na zipo katika hatua mbalimbali, na kwa malalamiko ambayo hayahusu rushwa, wananchi walishauriwa namna bora ya kushughulikia malalamiko yao, ikiwa ni pamoja na kuelimisha taasisi za kupeleka malalamiko hayo. Sekta zilizobainishwa katika zaidi zilizolalamikiwa zaidi katika kipindi hicho ni ardhi, utawala, fedha, afya. Mkoa wa Mbeya imejipanga kufanya mambo yafuatayo. Mosi, kuendelea kutekeleza programu za TAKUKURU Rafiki ofisi kwa maana ya wilaya ifanye mkutano moja katika wilaya husika na ya mkoa ifanye mkutano moja kwenye kata. Haimaanishi kata moja maana kwa mkoa mzima. Endelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kupitia uchambuzi wa mifumo na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo miradi ya kitaifa hususani ya ujenzi wa skimu za umwagiliaji iliyotekelezwa mkoani Mbeya kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa iliyopo katika mifumo ya miradi na mifumo na miradi hiyo na kushauri namna bora ya kuziba mianya ya rushwa iliyobainika. Kuchunguza vitendo vya rushwa na kuwafikisha mahakamani, kuwafikisha watuhumiwa mahakamani baada ya kupata kibali cha mwendesha mashtaka. Wale wote waliobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa kinyume na sheria kuzuia kupambana na rushwa namba 11 2007 pamoja na sheria zingine.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.